Shalomu watu wa Mungu. Mungu amenipa neema nikufundishe haya ili akusaidie kwenye safari yako ya maisha ya kiroho na ya kimwili. Na leo tuna topiki, Yesu ametupa neema. Topiki ya leo nasema hivi kwamba kama bado unafanya haya mambo 12 mbele ya Mungu, ni muasi na ni kitu cha ajabu mbele ya Mungu, na Mungu hafurahishwi. Maandiko yanasema hivi kwamba Mungu yeye ni Mungu mkuu anayeweza kutangua ishara zote za giza, lakini pia kutupa nguvu. Yesu mwenyewe anaonesha amepewa mamlaka na amechukua ufunguo. Soma Yohana 1:18, Ufunuo 1:18. Sasa lazima tufikie hatua tujue, tuelewe na tufahamu. Yesu Kristo amepewa ufunguo wa mambo yote ya rohoni. Anaweza kudetermine chochote cha rohoni ili kilete matokeo mwilini. Kwa sababu hiyo basi, tunapotembea tukijua, tukifahamu nuru halisi kwenye maisha, tutaweza kujitenga na maovu. Soma kitabu cha Yohana 1:1 mpaka 5. Yesu anasema ni nuru halisi na yeye ndani yake ndo kuna uzima. Sasa lazima tujitenge na haya 12 kama tunataka tumpendeze Mungu na tukae kwenye misingi itakayoweza kutupa matokeo duniani na kisha tuje kupata ufalme wa mbinguni. Cha kwanza, dhambi. Dhambi ya aina yoyote ni uasi mbele ya Mungu. Mungu hamchukii mwanadamu, ila anachukia dhambi. Dhambi zinamfanya uso wa Mungu uende mbali nawe. Dhambi zinamfanya Mungu asikuone. Soma kitabu cha Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Ni kweli leo umezini, ni kweli leo umeiba, ni kweli leo umesema uongo, ni kweli leo umetapeli, lakini hayo umeyafanya, lakini ndo matokeo ya Mungu kuwa mbali na kujitenga nawe. Wengi tunahitaji neema ya Mungu, ni watumishi au si watumishi, ni waumini si waumini. Tunakuwa tunahitaji matokeo ya kimungu kwenye maisha yetu, tupate amani na furaha, tupate matokeo ya kibali na neema ya Mungu itembee nasi. Sasa wengi maadui wanatushambulia, nguvu za giza zinatushinda, uovu unatushinda, ni kwa sababu ya maasi na dhambi. Tunapojitenga na dhambi ya kila aina, tunaachilia neema ya Mungu kutusaidia. Mungu ni Mungu mtakatifu, anahitaji watu wote tufikirie utakatifu. Na kwa sababu wengi tumetenda dhambi na tumepoteza utukufu wa Mungu, lazima tuishi maisha ya kuomba rehema, kusamehe, kutubu dhambi zetu na kuomba neema ya Mungu iingilie kati ili Yesu atuokoe, atusamehe maovu yetu na tutakase. Kumbuka, msamaha wa dhambi ni baraka ya rohoni ambayo mtu ambaye hajamkiri Kristo hawezi akaipata. Kwa hiyo tunapoamua leo kuungama dhambi zetu, tukazitaja bila hofu mbele za Mungu, tukawa tayari kumwambia Mungu tunaomba utusamehe, na leo naziacha kabisa, na ukawa kwa maksudi ukaanza kuziacha na kupambana nazo mpaka ukaziacha, mimi nakupa uhakika Mungu ataanza kukufurahia, atatengeneza agano na wewe na utaanza kuona uso wake uking'ara kwenye maisha yako. Lakini cha pili, husamehi. Maisha ya mtu asiyesamehe ni kama mnyama. Kumbuka kitabu kinasemaje? Mathayo sura ya 6 mstari ule wa 14 mpaka 15. Anakuambia tusipowasamehe wao makosa yao, na sisi Baba hatatusamehe, lakini tukiwasamehe na sisi atatusamehe. Kwa hiyo unapojifunza kusamehe ndipo Mungu utaweza kumvutia, lakini tofauti na hapo utakuwa ni muasi mbele ya Mungu na Mungu ataficha uso wake usikusaidie. Lakini kitu cha tatu ni hofu na mashaka. Joshua anaambiwa tuwe majasiri. Soma Joshua 1:1 mpaka 9. Lakini pia Zaburi ya 23 anakuambia tuwe tayari kupambana, maana ni kupitia kushinda majaribu Mungu anaweza kutusaidia na kutuokoa. Maisha ya duniani hapa ni kama vita. Lazima tujue tutakutana na watu watakaotaka kutuangusha, tutakutana na watu ambao watatunena mabaya, tutakutana na watu ambao hawatohitaji tupige hatua tufike mbali. Lakini hayo yote yanakuja kwenye maisha yetu, lazima tusimame bila hofu na mashaka. Imani ni kuwa jasiri, imani ni kutoogopa, imani ni kuwa na ufunguo wa mambo yasiyoonekana, ukawa nao na ukawa na uhakika kwamba nitashinda. Kuna wakati kwenye maisha yako usipotembea na uhakika wa mambo yasiyoonekana hutoweza kuyapata.
Ukiwa na uhakika nayo, nakupa uhakika yatapiga magoti mbele yako na yataweza kukunyenyekea na utayafanikisha. Lakini kitu cha nne, matambiko. Rafiki yangu, unapenda kutambika, unapenda kutambika. Mara uchinje mbuzi, mara uchinje wanyama, mara ufanye matambiko ya kuku, mara ufanye tambiko la mtoto wako. Ni matambiko ambayo unahisi kama uko sawa, lakini ni roho wa shetani anakuendesha, na mwisho wa mwisho utaishia jehanamu ya moto. Ni wakati wako wa kuacha kutambika. Wewe ni mtu ambaye bado unashikilia yale mamila ya zamani. Unaenda mara kuna sijui mizimu, unaenda unachukua sijui mara uji, sijui mara nini, mara pombe, mara unayawekea chakula. Hizo zote ni ibada za kishetani ambazo mwisho wa mwisho utakuja kujuta. Hayo yote mwisho wa mwisho hayatokusaidia chochote, kwa sababu ni mizimu, ni roho zilizokwisha kufa. Mwisho wa mwisho ukiwa unaogelea jehanamu ya moto na yenyewe yakiwa yanaungua moto, ndipo utagundua kwamba yuko Mungu anayehitaji kutafutwa. Kwa ni wakati wako wa kumrejea Mungu wa mbinguni, kuacha maasi, kuacha matambiko, kuacha kutoa kafara watu wasio na sababu, ili umrejee Mungu mwamini. Lakini kitu cha tano ni mizizi, ni kusikiliza miziki na video za kidunia, video za uchi, video zinazosifia pombe, zinazosifia zinaa, zinazosifia kuachana, zinazosifia mambo ya kishetani. Wewe umemsikilizisha mtoto wako na wewe mwenyewe unasikiliza tena una furaha, zinazoabudu masuala ya zinaa na mambo machafu. Kumbuka hayo yote unayasikiliza, unayaabudu, unayafanya kwenye maisha yako. Unahisi unampendeza Mungu, lakini Mungu anakasirika, Mungu ananuna, Mungu anakuona ni mtu ambaye umepotea. Anaweza akuache uone kama hakuna kinachoendelea kwenye maisha yako. Lakini kumbuka vizuri, nasoma stori hii ya Yesu. Siku moja akasema kwamba ufalme wa Mungu unafananishwa na mtu aliyepanda shamba lake, lakini adui akaja akapanda magugu. Sasa alipoambiwa kwamba magugu yamepandwa, yameota na ngano, wafanyakazi wake wakamwambia basi twende tukayang'oe. Lakini Yesu akamwambia yaache tu yaote yote. Mwisho wa mwisho yale magugu tutayanyofoa kwanza, tutayafunga matita, tutayachoma moto, lakini pia zile ngano tutaziweka ghalani. Akasema kwamba konde ni ulimwengu, lakini mpanzi ni Yesu Kristo. Sasa mbegu njema ni wana wa ufalme na magugu ni wana waasi, lakini mpanzi aliyepanda magugu ni Ibilisi. Lakini wavunaji ina maana ni malaika, na mavuno ni siku ya mwisho au mwisho wa dunia. Anasema mwisho wa dunia, ina maana Yesu mwenyewe atatuma malaika zake watakuja kuvuna. Ina maana watatenga wale watu wema, lakini wale watu wabaya na waasi na shetani wote wataingia kwenye ziwa la moto. Lazima tufikie hatua tujue ufalme wa Mungu uko hivyo. Unaweza ushangae useme kama Mungu hahusiki kwa lolote wala hataki kusema chochote, mbona dunia inazidi kuasi? Mungu ameamua magugu na ngano waote wote, lakini mwisho wa dunia anatenga. Mtu anapokufa hapo hapo ameshakata tiketi yake, na mwisho wa dunia atatenga watu wote, wataishia jehanamu waliomwasi Mungu, na wale ambao wamefanya mapenzi ya Mungu ndipo watakapong'ara kama mwangaza wa anga. Hayo ni maandiko amesema, si mimi. Lakini kitu cha sita, pornography. Pornography na kujichua. Vijana leo, wabinti leo, wengine ni wamama na wababa wapo kwenye ndoa, lakini wanaangalia mikanda ya X kwamba ndo wajifunze kujua namna ya kufanya zinaa. Lakini maisha ya mwanadamu yeyote ambaye ameasi anaweza kuruhusu shetani kupitia mambo yasiyofaa ili aanze kuchukua nafasi. Unapoangalia pornography mitandaoni, unapojichua, unalisha mizimu, unalisha majini. Wengi leo wanaatakiwa na majini mahaba ni kwa sababu wanaangalia pornography. Kila unachokiangalia unavuta roho. Unapoangalia kazi njema ya Mungu, unavuta roho wa Mungu. Unapoangalia kitu cha kishetani, unavuta roho ya shetani. Ndio maana wengi leo vijana ni mashoga, wengine wanajichua, Wengine ni wasaganaji, wengine ni walawiti. Ni kwa sababu ya mambo tunayoyaangalia yanaleta roho za uharibifu ndani yetu. Lakini kitu cha saba ni kusoma nyota. Kusoma nyota ina maana ni kuacha kumwamini Mungu na kuanza kuamini akili yako na mashetani. Kumbuka zile mfumo wa nyota ni mfumo ambao umetengenezwa na Ibilisi kuwadanganyishia watu kwamba wao wanaweza kutumia akili zao kufanya mambo na kuvutia baraka, na wanashindwa kujua kila system ya mafanikio na baraka zinatoka kwa Mungu. Na hata yale ambayo tunahisi kama tumeyafanikisha kwa akili zetu na nyota zetu, Mungu ndiye ameumba kila kitu kupitia majina yetu, kupitia siku zetu za kuzaliwa, kupitia maisha yetu. Mungu amesha programu mafanikio. Tunachohitaji ni kumtafuta, kuzidi kuomba na kuzidi kuombea mapenzi yake yatimie kwenye maisha yetu, ili vile vipawa, ili zile karama, ili yale mambo aliyoyaandaa ayafungulie ndani yetu ili yatufanikishe. Lakini kitu cha nane ni kutumia hirizi na chare. Wengi leo wanachanja chare bado. Ukiona unafanya hivyo bado, jua umepotea na unazidi kuchimba kaburi la maisha yako mwenyewe. Maisha ya mwanadamu ambaye anamwamini Mungu hawezi akatumia hirizi, hawezi akatumia chare. Unatakiwa utumie vifaa vya kiroho, unatakiwa utumie maombi, unatakiwa utumie jina la Yesu, damu ya Yesu. Unaweza utumie kitu kilichoombewa kwa jina la Yesu kuliko kile kilichotumiwa na wachawi, roho za mauti zilizokwisha kufa. Ndio maana wengi wanaochanjwa chare, wanaotumia hirizi, asilimia kubwa wengi wanakuja kuharibiwa, Mungu anakuja kuwaacha, hasara zinaweza kutokea, wengine wanatapeliwa na waganga. Lakini tisa ni tamaa na anasa. Ukiwa ni mtu bado unapenda tamaa na anasa, tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, unapenda anasa, haya yote yanapita, dunia inapita na tamaa zake. Lakini yule anayetafuta kutenda mapenzi ya Mungu ndiye atakayefanikiwa. Soma Yohana wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 15 mpaka 17 utagundua. Lakini 10 ni kujilinganisha na kujifananisha na wengine. Mungu anawachukia watu ambao wamewaumba kwa tofauti, lakini wanaikopi na kupesti maisha ya watu wengine. Unapofanya kitu cha tofauti, utakuwa mtu wa tofauti na utajenga jina. Ndio maana kila mwanadamu amepewa dole gumba la tofauti. Kwa lazima tujue maarifa ya kutembea na upendo wa Mungu na kujua Mungu ametuumba tofauti ili tulete matokeo ya tofauti duniani, ili na sisi tuache historia ya kudumu. Kumbuka, unapofanya kitu kama mtu mwingine, ina maana wewe utazidi kuwa kama mtumwa wa mtu huyo na hautaweza kuonekana kwa sababu yeye ameshatangulia na anang'ara. Kwa wewe hutaweza kuonekana kwa sababu huna kitu cha tofauti. 11, kukimbia matatizo badala ya kuyatatua. Kumbuka, matatizo yako ni fedha yako. Matatizo unayoyaona kwa watu ni chaneli ya biashara, ni chaneli ya mafanikio, ni chaneli ya kustawi. Tatizo lazima lizae faida, na kila tatizo unaloliona lina faida ndani yake. Ukigundua, ukajua, ukapata ujuzi, ukapata kipawa, ukamwomba Mungu, ukaelewa amekuita kufanya nini, ukapata ujuzi, ukapata maarifa ya kutatua matatizo ya watu, utapata pesa nyingi sana duniani hadi utazikimbia. Lakini 12 ni kutoa fungu la kumi ukihisi au sadaka unahisi kama ndo njia pekee ya kusamehewa dhambi. Lazima tujue, bila kutubu dhambi zako na kuziacha, hata utoe sadaka mamilioni ya sadaka, ina maana dhambi zako hazitosamehewa. Ni wakati wako wa kujua kwamba baraka za Mungu za rohoni ni za msamaha wa dhambi. Soma kile kitabu cha Waefeso 1:3 na Waefeso 1:6 na 7. Utagundua Mungu ametubarikia baraka zote za rohoni ni pamoja na msamaha wa dhambi. Mamilioni ya watu, lazima tujue, watu wa dunia wasiomkiri Mungu hawawezi wakasamehewa dhambi. Kwa hiyo ndani ya Yesu tuna baraka isiyo ya kawaida ya kuweza kusamehewa dhambi, kurejea upya kwa Mungu na kuishi maisha ya uhai na ushindi tukiwa wapenzi wa Mungu. Mungu akupe baraka na neema ya kukaa katika misingi ya kujua kanuni na utukufu wa Mungu ili uweze kufanikiwa na kuwa mtu mkuu na kuwa nyota. Na kuombea kwa Mungu. Tuingie kwenye maombi na kuombea hapa, lakini pia na kuhusisha kwenye baraka za madhabahu haya ili Mungu azidi kukufanikisha Na kukupa hekima na maarifa ya mambo mengi duniani na ili ufanikiwe kirahisi. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mtoto huyu. Asante kwa neema yako, asante kwa baraka zako, asante kwa utukufu wako. Nakuomba e Bwana Yesu, mrehemu kwa jina lako, mfundishe kukupenda, kukujua na kuamini. Muongoze katika kweli yako na umfundishe, mpe neema, upendo, baraka na mafanikio. Akae katika misingi ya neno lako, akafanikiwe kirahisi, akakujua wewe Mungu na kuishi maisha ya ushindi. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Mshangilie mwanaume Yesu kwa makofi. Una maji, una mafuta, amsha na viombea. Au na chochote kile ambacho si maji na mafuta, kiamsha na kiombea. Baba, katika jina la Yesu, watoto wako wamekuamini, nami naachilia baraka juu ya vifaa walivyoinua, maji, mafuta au chochote kilichoinuliwa. Baraka za kustawi, kufanikiwa, kuongezeka, kuzidishwa, kuwa nyota. Vifaa hivi vikatumika kama point of contact, kuleta ishara, kuleta miujiza, kutengeneza uponyaji, kuondoa kila roho zozote chafu, na watu hawa wakafanikiwa na kufunguliwa na wakakujue na kukupenda. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Popote pale ulipo, popote pale unaposikiliza, unaweza ujihusishe moja kwa moja kusapoti injili hii kwa ajili ya neema ya Mungu kuonekana zaidi, kusambaa zaidi, na utukufu wa Mungu kuwagusa mamilioni ya watu kupitia ma TV, kupitia maredio, kupitia vyombo mbalimbali, kupitia namna ya mafundisho ambayo inaweza kuwagusa mamilioni ya watu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mtoto huyu aliyeachilia sadaka yake, aliyeachilia dhabihu yake, aliyeachilia mchango wa kila aina wa hali na mali kuhakikisha kazi ya Mungu inasonga mbele. Kama ulivyosema kwenye maandiko matakatifu, atakayejitoa kwa ajili ya injili akapate mara 100 hapa kisha uzima wa milele. Lakini kama ulivyokwisha kuandika kwenye maandiko matakatifu kwamba utabariki kazi ya mikono yao, nami naachilia baraka juu yao, baraka ya kazi ya mikono yao, baraka ya kustawi na kufanikiwa, baraka ya kukujua na kukupenda, baraka ya kufahamu na kutembea katika kweli yako. Baba, katika jina la Yesu, maji na mafuta, sikiliza, umebeba nguvu ya Mungu kutenda miujiza, kuleta ishara, kuleta maajabu, kuleta uponyaji, kuleta ufungulivu, kuachilia baraka zote za rohoni na za mwilini, na kuhakikisha watu hawa wanakupenda na kukujua, kukuamini na kutumikia. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu Mwenyezi akulinde, usiache kutembea katika usafi na kumpendeza Mungu. Usiache kuishi maisha bila kusoma neno na kuomba. Usiache kuishi maisha bila kutembea katika uhakika wa maisha na kuacha hofu ya aina yoyote. Mungu akupe neema, Mungu akupe rehema, Mungu akufanikishe kirahisi wewe na nyumba yako yote. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Mshangilie mwanaume Yesu kwa makofi. Amini, imekuwa, imetendeka, na yote yamekuwa ya kwako kwa jina la Yesu. Nawapenda in Jesus name. Shalom.